Wakuu wa mataifa ya Ulaya wameonyesha umoja mbele ya uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine na Moldova leo Alhamisi kwa kufanya mkutano wa kilele kwenye eneo linalobeba ajenda ya mstari wa mbele ya kisiasa ya bara hilo. Wakati mkururo mwingine wa mashambulizi ya makombora ukilenga Kiev, viongozi zaidi ya 40 kutoka kote barani Ulaya wamekutana nchini Moldova, umbali wa kilomita 20 tu kutoka mpaka tete wa taifa hilo na Ukraine iliyoharibiwa kwa vita. Iddi Ssessanga amefuatilia mkutano huo pamoja na matukio mengine ya mzozo wa Urusi na Ukraine na kuandaa taarifa ifuatayo.
Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alikuwa wa kwanza kuwasili, akifanya safari hiyo fupi kwa jirani yake mdogo, wakati mji wake mkuu ukikadiria hasara ya usiku mwingine wa mashambulizi ya Urusi yaliyogharimu maisha ya watu watatu akiwemo mtoto. Rais Maia Sandu wa Moldova aliwakaribisha viongozi katika mkutano wa pili wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya mjini Bolbokoa, akitumai pia kutumia fursa hiyo kuimarisha juhudi za taifa lake kujiunga na Umoja wa Ulaya. Sandu alimwambia Zelensky kwamba Ukraine inaiweka salama Moldova hii leo na kuongeza kuwa wanashukuru sana kwa hilo, wakati wawili hao walipokutana kwenye zulia jekundu nje ya eneo la mvinyo la Kasri la Mimi. Kwa viongozi wengine 47 walioalikwa kujiunga nao, rais huyo alikuwa na ujumbe mwingine akiwataka kuwekeza katika mataifa yao, kuamini katika demokrasia yao na katika mustakabali wao wa Umoja wa Ulaya. Kwa upande wake, Rais Zelensky aliishukuru Moldova kwa kuwapokea wakimbizi wa Ukraini wakati wa vita, huku pia akizungumzia umuhimu wa jumuiya ya kujihami ya NATO kuipa Ukraini wanachama.
And I think what is very important,
Nadhani kilicho muhimu sana ni mustakabali wetu katika Umoja wa Ulaya na Ukraini iko tayari kuwa katika NATO. Tunasubiri wakati NATO itakapokuwa tayari kuikaribisha na kuipokea Ukraine, na nadhani uhakikisho wa usalama ni muhimu sana, sio tu kwa Ukraine bali pia kwa majirani zetu wote, kwa Moldova, kwa sababu ya Urusi na uchokozi nchini Ukraine, na pia uwezekano wa uchokozi kwa maeneo mengine ya Ulaya.
Other part of Europe.
Ukraine na Moldova zote zina matumaini ya kuanza mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya mwaka huu licha ya uvamizi unaoendelea wa Moscow dhidi ya Ukraine na madai ya majaribio ya kudhoofisha mamlaka ya Moldova. Mkutano huo wa EPC umefanyika pia umbali wa kilomita 10 kutoka mkoa uliojitenga na Moldova wa Transnistria ambao unakaliwa na vikosi vya kulinda amani vya Urusi. Mkutano huo umefanyika chini ya ulinzi mkali huku ndege za uchunguzi za NATO katika nchi jirani ya Romania zikitanua wigo wake hadi anga ya Moldova. Mkutano wa kilele wa Moldova pia umejiri wakati mawaziri wa NATO akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wakikutana kujadili ajenda ya mkutano ujao wa kilele wa muungano huo wa kijeshi. Mkutano wa kilele wa NATO mjini Vilnius hapo Julai 11 utajadili namna ya kurasimisha ahadi ya kuipa Kiev wanachama na lini inaweza kujiunga na muungano huo, lakini kwa muda mfupi Ulaya iko makini katika kuonyesha uungaji mkono. Viongozi walikuwa wanatumia mkutano huo kama onyesho la ishara ya uungwaji mkono kwa Ukraine na Moldova, wakati pia wakishughulikia masuala mengine ikiwemo ongezeko la mzozo wa kikabila nchini Kosovo na juhudi za kupatikana kwa amani ya kudumu kati ya Armenia na Azerbaijan.